Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Simba wameweza kumleta kiungo mkabaji ambaye atakuwa na uwezo mkubwa wa kucheza eneo la kiungo wa chini, yani namba 6, ambapo Simba wameweza kutangaza rasmi siku ya leo kumtambulisha kiungo Babacar Sarr, ambapo kiungo huyu amejiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea US Monastir ya nchini Tunisia. Babacar Sarr ni kiungo mwenye uwezo mkubwa sana wa kucheza eneo la katikati, yani Babacar Sarr ana uwezo wa kucheza namba 6, ana uwezo mkubwa wa kucheza namba 8. Sasa kwa upande mwingine Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wake mkubwa sambamba na performance kubwa ambayo amewahi kuionyesha katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho na kombe lile la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Babacar Sarr ni chezaji la kafu kwa sababu tayari anaijua ladha ya michuano ya kafu. Babacar Sarr amejiunga na klabu ya soka ya Simba kwa mkataba wa miaka 2.5. Ikumbukwe mchezaji huyu kwa sasa ana umri wa miaka 26 na alizaliwa huko Senegali, kwa hiyo ni Msenegal huyu. Sarr ni kiungo ambaye alianza kucheza soka lake la kulipwa katika klabu ya soka ya AC Pikine ya nchini kwao Senegali, na tunashuhudia mara baada ya kucheza katika klabu hiyo alidumu kwa misimu minne kwa sababu 2016 19 alijiunga na klabu ya soka ya Teungueth ambayo klabu hii tunashuhudia hata nyota Pape Ousmane Sakho aliwahi kuitumikia. Lakini maisha nje ya taifa la Senegali basi yalianza mnamo tarehe 1 Septemba 2021 alipojiunga na klabu ya soka ya Olympique Beja ya nchini Tunisia. Akiwa na Olympique Beja aliweza kufanikiwa kubeba baadhi ya vikombe pale nchini Tunisia akiwa na klabu hii ya Olympique Beja, lakini alidumu kwa misimu miwili tu kwa sababu klabu kubwa ya US Monastir ya pale Tunisia mnamo tarehe 1 Julai 2023 waliweza kumsajili mchezaji huyu, na tunashuhudia ameweza kutumika kwa msimu mmoja na nusu akiwa na klabu ya soka ya US Monastir, kwa sababu tunavyoongea sasa mchezaji huyu ameweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili akiondoka katika klabu ya soka ya US Monastir kama mchezaji huru. Sababu za Simba kumsajili nyota huyu ni kutokana na uwezo wake mkubwa ambao anaofahamu. Cha kwanza tumekwambia hapo awali, ana uwezo mkubwa wa kucheza namba 6, bila kusahau ana uwezo mkubwa wa kucheza namba 8. Anasifika zaidi kwa kuwa na uwezo mkubwa wa kupiga mashuti yanayolenga golini na kufunga. Ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi ndefu zikafika kwa usahihi pembe zote za uwanja, na bila kusahau mchezaji huyu pasi fupi ni mzuri zaidi kwenye kupiga. Pia anajua kumaki mchezaji katika eneo lake la kiungo, na ukiangalia amecheza kombe la shirikisho akiwa na klabu ya soka ya US Monastir msimu wa mwaka 2022 2023, lakini mchezaji huyu ameweza kucheza kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika la msimu wa mwaka 2021 2022 akiwa na klabu ya soka ya Teungueth ya nchini Senegali. Kwa hiyo ladha ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika anaifahamu, na bila kusahau tunamshuhudia mwaka huu 2023 uliomalizika ameweza kuitumikia klabu ya soka ya US Monastir, na US Monastir waliweza kucheza mashindano ya Kiarabu ambapo mashindano haya yaliweza kufanyika pale katika nchi ya Saudi Arabia. Kwa hiyo kiungo huyu aliweza kupata wasaa wa kucheza na klabu ya Al Nassr katika nchi ya Saudi Arabia, ambapo aliweza kufanikiwa kukabana na mchezaji bora wa dunia mara tano Cristiano Ronaldo, ambapo tunashuhudia Babacar alikuwa ni hodari sana katika kukaba katika eneo la kiungo licha ya timu yake kupoteza kwa goli 4-1. Lakini mchezaji huyu tunashuhudia wakati alipokuwa uwanjani timu yake iliweza kutoa sare ya goli 1-1, na alipotolewa basi timu yake ikaweza kupoteza kwa magoli 4-1. Kwa hiyo ni kiungo ambaye anajitolea sana uwanjani na anamwaga jasho kweli kweli. Hikidhihirisha hapa Simba wameweza kulamba dume kwa usajili wa Babacar